We reckon that in Uasin Gishu, this is a cosmopolitan and also metropolitan area, and therefore we are happy to have the diversity of people living in this county. Now, incidentally, I wish to say that we are calling for a peaceful coexistence in this county and also having respect. This is very key because of the elections that we are expecting 2027, and therefore we need to see a community where people are living together, people are exchanging ideas, and also people are sharing the resources that they have. Tunawahimiza sana kila mtu apewe nafasi ya kuweza kutetea sera yake, na zaidi ya hayo tunawaomba vijana, sisi kama wazee tunaomba vijana waepuke kutumiwa vibaya katika kusababisha vurugu na vurumai. Tunajua kwamba sheria ya Kenya inaruhusu kila mtu kutembea mahali popote anapotaka, na kwa hivyo matendo kama haya ambayo tumeshuhudia hivi majuzi kwingineko, tunasema sisi katika Uasin Gishu hatungependa kuyashuhudia, na hivyo basi kila mmoja wetu anafanya juhudi kuhakikisha kuwa vijana wanaongeleshwa vizuri na kuelekezwa ili kuepukana na matatizo haya ambayo tumeyashuhudia kwingineko.
Ningeomba pia viongozi wetu wote, governor, senator, woman rep na wabunge wetu wote sita, munajua yale watu ya Uasin Gishu walipitia miaka ya nyuma, na mimi naomba wakati wanaongea wajue ya kwamba hiyo tumeyafunga, hiyo ni file ambao sisi tulikuwa tumefunga. Ningeomba kaunti zingine zisome na sijue ni nini Uasin Gishu ambayo ilikuwa inaitwa duniani hotspot inafanya nini sasa. Sisi hata wakati wa nyuma tulikuwa tunakaribisha kila mtu auze sera zake hapa. Hasa marehemu Mzee Amolo Odinga alikuja hapa tukampokea vizuri, hakuna furugu zilikuja. Tungeomba wale ambao wanakuja Uasin Gishu, karibuni, lakini mudomo yenu tafadhali, ukifika Uasin Gishu mkuwe na speed governor. MCAs wale wanaomba, wale ambao wanataka ile 1 2 3 mpaka 6. Ukifika Uasin Gishu hatutaki tena yale ambao tulikuwa tumepandikwa mbeleni ya kwamba sisi hatukifika Uasin Gishu hata matransfer ya ma county commissioners na DC na walikuwa wanapigwa transfer kuja Uasin Gishu wanakataa. Kama kuna saisi county ambayo iko na amani katika nchi yetu ya Kenya ni Uasin Gishu.
Wale ambao tume appoint kuja kwa laini ya mbele.
Laini ya mbele.
Tuangalie huko,
Tuangalie juu. Tuangalie hivi. Ndio niko hivi. Chairman akuje. Chairman simama hapa.
Maana hin qabdu.
Na tunaomba tu wakati chairman anaongea tofauti nyingine ya inaleta shida.
Wataangalia sisi upande huko, waende wajipange huko.
Oriena. Asante.
Ukiangalia wapi? Utaangalia upande wa chini. Mwende huko alafu mtaface huko.